Nigeria sasa hivi ni mwendo wa rekodi tu, yani wanajiwekea rekodi wanazotaka wao kwa sababu ya kufanya vizuri kwenye nyanja mbalimbali. Sasa hivi ni zamu ya Rema kupitia ngoma yake ya Calm Down Baby, Calm Down, Calm Down. Yes, amechukua nafasi yake kwenye kitabu cha rekodi duniani Guinness, ambapo yeye ameweka rekodi kupitia ngoma yake ya Calm Down. Juzi kati tulimwona mrembo Hilda kuweka rekodi ya kupika kwa muda mrefu zaidi. Sasa hivi tunamwona Rema pia ametajwa kwenye kitabu hiki cha rekodi duniani Guinness. Karibu sana, hii ni ETrending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Aha, niko hapa kwa ajili ya kukupa hizi burudani zote ambazo, I mean stories zote ambazo zina trend kwa upande wa burudani. Niko na Webline Computers, hao ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kuwacheck sasa hivi kupitia namba 0656 10 10 06 na 0754 20 50 20. Wacheck sasa hivi watakupa kile kilicho bora. Sasa bana, kama nilivyokuambia, kitabu cha rekodi cha dunia Guinness World Record wameutaja wimbo wa msanii kutoka nchini Nigeria Rema, wimbo wake wa Calm Down kama wimbo uliovunja rekodi na kuwa wimbo bora namba 1 kwenye charts za dunia za MENA, kwa maana ya Middle East and North Africa. Utambuzi huo kutoka kwa Guinness unakuja muda mfupi baada ya Spotify kutangaza kuwa wimbo huo ulikuwa umevunja rekodi ya kuwa na streams nyingi zaidi kutoka kwa msanii mwenye asili ya Kiafrika kwenye jukwaa lao na kusikilizwa zaidi ya mara bilioni 1. So big shout to Rema kutoka kwenye rekodi nzuri ya Spotify. Sasa hivi Guinness wanamtaja na rekodi hiyo mpya. Anazidi kuwakilisha vizuri na Calm Down nafikiri mitandao imeisaidia sana hii ngoma kwenda. Mitandao kama TikTok, Instagram na mitandao mingine ambayo watu wanafanya challenge mbalimbali za ngoma mbalimbali. So Calm Down bonge moja kati ya ngoma kali, lakini pia Selena Gomez kuja ku step in kwenye remix ya Calm Down ilizidi kuifanya ngoma i blow out, ifanye vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Afrika. So Rema sasa hivi anamiliki rekodi hiyo kwamba ngoma yake imevunja rekodi kwenye kitabu cha rekodi cha dunia ambayo ni Guinness, na tunazidi kutaja tena jina lake Rema, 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 just like that. And sisi tunasema big shout to Rema kwa sababu ametutoa kimasomaso kama mheshimiwa rais mstaafu wa Tanzania awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete alivyokuwa anasema. Sijui alikuwa anaisemea Simba sijui Yanga, lakini mimi namsemea Rema. Sasa sisi kama Waafrika, Rema ametutoa kimasomaso. Rema bana, umefanya kazi kubwa sana. Big shout to Rema na wote ambao huwa wanakuwa pale kwa ajili ya kufanya kazi isonge mbele, kwa maana ya producers, managers, mashabiki, wasanii wenzake, yeyote ambaye ana participate, basi na sisi wanahabari tupewe maua yetu bana, tuyanuse. So yeah, big shout to Rema, and just like that I'm done. Bye.